Wengi wao ni khawana, ni makhain, ni matapeli, kadhabun, ni waongo, wanadai ya kuwa wanawasaidia watu kutatua matatizo yao mbalimbali, ili hali ukiwachukua ukawaweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna ni sifuri bin sifuri bin zero, pangu pakavu, tia mchuzi. Hakuna wanachokijua katika Qur'ani tukufu wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wanadai ya kuwa wana vipaji zuran wa buhtanan wa tadlila, kwa uzushi, kwa uongo na upotoshaji wa hali ya juu. Wanadai wanasaidia watu na kuwatibia magonjwa mbalimbali, ili hali hawana chochote wala lolote. Wengi wao ni wasanii, wengi wao ni matapeli, wengi wao ni mipango. Njaa zimehama tumboni zikaenda kichwani, na ndio maana wanaona leo wakitazama upande wa wenzetu, utaona leo manabii wamekuwa wengi, mitume feki wamekuwa wengi upande wa wenzetu. Upande wa wenzetu maombi sasa ni dini.
نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari
Kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo ni khutba mwendelezo. Khutba yake ya kwanza nilipata kuitoa katika Masjidul Ihsan kule Vetenari. Khutba ya kwanza nimepata kuitoa kule Vetenari. Allah leo amenijalia mwendelezo wa khutba ile nije kuiendeleza katika msikiti huu Masjidul Anbiya. Na anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia sifa 12 za anayefaa kuwasomea watu. Naam, baadama kathura fi biladina hadha man yadda'i ruqyata wal ilaj. Khutba hii inatokana na wimbi ambalo limekithiri mno katika nchi yetu hii. Pana watu wengi sasa wamejitokeza wakidai ya kuwa wanafanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, visomo vya kisheria na dua za kisheria, ambapo wengi wao ni khawala, ni makhain, ni matapeli, kadhabun, ni waongo, wanadai ya kuwa wanawasaidia watu kutatua matatizo yao mbalimbali, ili hali ukiwachukua ukawaweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna ni sifuri bin sifuri bin zero, pangu pakavu tia mchuzi. Hakuna wanachokijua katika Qur'ani tukufu wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wanadai ya kuwa wana vipaji zuran wa buhtanan wa tadlila, kwa uzushi, kwa uongo na upotoshaji wa hali ya juu. Na kupitia mimbari hii tukufu iliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaomba nikiri na nikwambieni wazi ya kuwa katika nchi hii pana mashehe, katika nchi hii kuna mashehe wasomi wengi. Qur'ani wanaweza kuisoma bila ya shida yoyote, sunna wanaijua, na wako mashehe wanaofanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, wapo katika nchi hii. Hili lazima nilikiri, lakini utawakuta hawajinadi, hawajitangazi, hawana cha promo yoyote. Wao wapo katika haki na mstari wa kweli, tofauti na hawa feki ambao leo wamejitokeza. Na mimi nimeona hatta la yakhtalita alhabilu binnabil, ili mambo yasije kuharibika, ili imani za Waislamu zisiharibiwe, aqida za Waislamu zisiharibiwe, itikadi za Waislamu zisiharibiwe, dini yetu isipotoshwe. Nimeona ili mambo kabla ya kuwa shaghala baghala niweze kuyazungumzia haya mambo.
Wapo matabibu sahihi wanaotibu kwa Qur'ani na Sunna, lakini wako wengi sasa wamezuka, ni vizuka na ni watu wa kuzuka ambao wanadai wanasaidia watu na kuwatibia magonjwa mbalimbali, ili hali hawana chochote wala lolote. Wengi wao ni wasanii, wengi wao ni matapeli, wengi wao ni mipango. Njaa zimehama tumboni zikaenda kichwani, na ndio maana wanaona leo wakitazama upande wa wenzetu, utaona leo manabii wamekuwa wengi, mitume feki wamekuwa wengi upande wa wenzetu. Upande wa wenzetu maombi sasa ni dili, mafuta ya upako ni dili. Vijana wachache wadogo katika umri, wadogo wachache katika ilmu, wanaamua na wao kuja na staili ya mzee wa upako na mzee wa Mamposa, na wengine wanataka kutuletea mambo hayo katika Uislamu. Na hapa lazima nikufahamishe ya kuwa pamoja na kwamba wako watu wenye kujua na wako wa kweli na Qur'ani wanaijua, Sunna wanaijua, matamshi yao ni mazuri, ilmu wamejaliwa, lakini katika misafara ya mamba siku zote kenge hawakosekani. Leo nataka kuwabainisha hawa matapeli walioamua kutumia mgongo wa dini yetu tukufu ya Uislamu katika kupotosha umma wa Kiislamu, hasa hasa dada zetu, mabinti zetu na wake zetu wanapotea. Kushoto kuna Mamposa, kulia kuna masharifu feki aka manyaunyau. Hawana tofauti na manyaunyau. Sikiliza Qur'ani tukufu inavyotuambia katika suratu Al-An'am aya nambari 55. Allah anasema wakadhalika nufassilu al-ayat, na ndiyo hivi tunavyozielezea ishara, hivi ndiyo tunavyodadavua ishara mbalimbali. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili njia za waovu ziweze kubainika. Qur'an imekuja kubainisha njia ya haki na njia ya batil. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili ipate kubainika njia ya waovu, njia ya wapotoshaji. Na lazima jambo moja niliseme kabla ya kuwasomea hizi sifa 12 za anayefaa kuwasomea watu dua, visomo na ruqya mbalimbali. Mimi binafsi, kama wengi wenu mnavyonifahamu, si mtu wa mivutano, wala sio mtu wa makinzano, wala sio mtu wa mabishano, wala sio mtu wa migogoro. Na ndio maana mashekhe katika nchi hii pindi wanaporaruana na kuikhtilafiana, hunikuti mimi nikinunua ugomvi, kwa sababu najua 99% ya ikhtilafu za mashekhe katika nchi hii ni ikhtilafu za kifiqhi, na mambo ya kifiqhi hayana njia moja, yana njia zaidi ya moja. Lakini mimi ukitaka kunijua nina mambo makuu mawili. Ukiona nimeamua kusema, ukiona nimeamua kupaza sauti yangu, ujue mambo mawili ndiyo yaliyonipelekea. Jambo la kwanza, dini ikichezewa sitonyamaza. Kuchezea dini sio jambo la ikhtilafu. Allah Akitukanwa sitonyamaza, siyo jambo la ikhtilaf. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitukanwa, akidhalilishwa, akibezwa, nitakuwa mstari wa mbele kupambana na wanaofanya hivi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla yangu wawe wamejitokeza watu wenye kukemea majambo yale. Kama kuna mashekhe watanitangulia kukemea wanaotukana nini, wanaomtukana Allah, wanaomtukana Bwana Mtume Muhammad, wanaoidhalilisha Qur'an, wanaopotosha Waislamu kiimani, kiitikad, wanaochezea imani za Waislamu, aqida za Waislamu, itikadi za Waislamu. Ukiona nimenyamaza, tayari kuna mashekhe Allah kawajalia kunitangulia, ninaona tayari wamekwisha tuwakilisha na ujumbe utakuwa umefika kwa Waislamu. Lakini nikiona bado hakuna aliyejitokeza, mimi nitajitokeza kwenye kupambania haki pasina kuangalia sura ya mtu wala kuangalia cheo cha mtu wala kuangalia nafasi ya mtu. Niwaulize vizuka wa zama hizi, niwaulize wanaopotosha Waislamu zama hizi kwa kisingizio cha wao kuwa eti Sheikh Sharif, jina la baba yake mzazi halitumii, anatumia wadhifa wa shekhe na wadhifa wa usharifu. Ijumaa iliyopita niliwaambia Waislamu wa vetenari, sharifu ni mtu aliyetokana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, ni mtu ambaye silsila yake hukutana na ukoo na saba ya Bwana Mtume Muhammad, na sio kila anayeota akiamka ajiite sharifu. Hakika wote hao ni masharifu feki. Swali sasa lilokwenda shule, swali la kiaqida, swali la kiilmu. Je, dua, ruqya, visomo ni tawqifia au ijtihadia? Nina hakika masharifu feki hawajui maneno hayo, tawqifia am ijtihadia. Na hakika wacha niwasaidie, tawqifia maana yake dua, visomo, matibabu, ruqya, vitu hivi vinatakiwa viendeshwe kama Allah alivyovileta, kama Allah alivyoelekeza, kama Allah alivyofundisha na mtume wake Muhammad, au ni jitihada za mtu, kila mtu ajifanyie mwenyewe kwa ujanja wake, akili zake, mawazo yake feki. Jawabu na najibu mwenyewe, dua ni tawqifia, ni mfumo maalum uliotoka kwa Allah, ni maelekezo maalum uliotoka kwa Allah, maelekezo maalum yaliyotoka kwa Allah, utaratibu maalum tulioelekezwa na Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaysat ijtihadiyya, na wala sio jitihada za mtu. Nini maana yake? Maana yake anayetaka kuwafanyia watu dua afanye kwa misingi ya Qur'ani na Sunna, afanye kwa utaratibu wa Qur'ani na Sunna, afanye kwa mujibu wa mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammad. Anayetaka kufanya ruqya afanye ruqya ya kisheria kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Anayetaka kutibia watu matibabu yake lazima yawe sahihi, yatokane na maelekezo ya Qur'ani na Sunna, na sio kila mtu mwenyewe aje na ujanja wake wa kutaka kupiga pesa. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Hizi dua mnazozidai nyinyi masharifu feki mnawasomea watu, visomo mnavyowafanyia watu, ruqya mnazowafanyia watu, matibabu mnayowafanyia watu, je, Allah hivi ndivyo alivyoelekeza? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivi ndivyo alivyoelekeza? Jawabu, asilimia kubwa hawafanyi kama Allah alivyoelekeza na mtume wake Muhammad. Hamjawahi kuona klipu moja katika mitandao ya kijamii, sharifu moja feki, la yaarifu ku'a min ba'a, la yaarifu ku'ahu min bu'ihi. Kiarabu fusha, Kiarabu cha lahja, ma yaarif ku'a min ba'a. Unajua manake? Hajui kutofautisha mifupa hii ya mikono na mifupa ya miguu, hajui kutofautisha. Leo watu wanauza mafuta ya upako ndani ya nyumba ya Allah. Leo mtu anakuja msikitini si kusali, si kulingania watu. Wazee wa watu wa Kiislamu maskini ya Mungu wamedhalilika katika social media. Anakuja mtu feki, uqsimu billah, ninamwapia Allah, Suratul Fatiha hawezi kuisoma kama ilivyoshushwa juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad. Anaonyesha watu maji ya upako msikitini, biashara ndani ya nyumba ya Allah. Na Bwana Mtume Muhammad amekataza biashara msikitini. Wazee wananyweshwa maji, alafu anaulizwa unajisikiaje? Yaani dawa inafanya kazi ndani ya sekunde 0. Sijui ni wazee wa kutengenezwa hawa. Utaona mzee anakwambia anajisikia nafuu. Utaratibu huu ni wa kina mzee wa upako na Mwamposa makanisani. Kwa nini wakopi na kupesti? Wapi Bwana Mtume aliyekufanya matendo kama haya? Baada ya hutuba yangu ya kwanza vetenari, nashukuru sasa wamekubali ya kuwa hakuna upako katika Uislamu, lakini wamesahau ule msemo unaosema ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Klipu zao tunazo. Nina klipu moja, sharifu moja feki anamwaga mafuta, riziki ya Allah anamwaga kwenye uwanja, alafu anawaambia kina mama wakanyaga peku peku. Hayo si ndio aliyofanya Mwamposa kule Arusha akaua watu? Bwana Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani automatically kashakuwa miongoni mwao. Utaratibu huu umeupata wapi? Njaa imehama tumboni kenda kichwani. Alafu sasa anakwambia huu ni zaidi ya upako. Unajua maana yake? Ni upako uliopitiliza, ni plus upako. Leo wanasema hatuna upako, na wanakodi wazee maskini wa Mungu, baadhi ya watu wenye umashuhuri katika dini wanakodiwa, wanasema hamna upako. Kijana anawaongoa klipu zake, anawaambia watu mafuta yake ni zaidi ya upako, ni upako uliopitiliza, ndio maana zaidi ya upako. Kwa nini msikubali tumekosea? Kila mwanadamu anakosea. Tumekosea jamani, Waislamu tumekosea, tunaomba radhi. Si upako, ulimi umeteleza, ugomvi ukaisha. Waislamu, hebu sikiliza sasa mwanachuoni wa Kiislamu Al-Allama Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasemaje katika kitabu chake cha Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari, mjalladi wa 13 ukurasa 155. Sikiliza kitabu hiki hapa, na kwenda kwa ushahidi na kwa usomi. Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari, ukurasa wa 155, mjadadi wa 13. Mwanachuoni huyu mtukufu wa Kiislamu anatuambia ajmaa al-ulamau, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana, Mtu iweze kusihi, ili visomo vya mtu viweze kusihi, ili maombi ya mtu yaweze kusihi, ili dua za mtu ziweze kusihi, annahu la budda lidhalika thalathata shurut, la budda lidhalika thalathatu shurut, lazima kuwepo na masharti matatu. Mtu yeyote anayedai kwamba yeye anafanya visomo, anasema mwanawachuoni huyu, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana ya kuwa masharti ya visomo na dua, masharti ya tiba, masharti ya ruqya ni matatu. Kitabu hichi Fathul Bari bi Sharhi Sahihi al-Bukhari, mjalladi wa 13 kurasa 155. Sikiliza sasa, anasema sharti la kwanza ya kusihi kwa ruqya, kwa dua, kwa visomo, kwa matibabu, sharti la kwanza an takuna bilkitabi wassunna walad'iyati almashru'a. Dua za mtu lazima ziwe zimetokana na Qur'ani na Sunna. Matibabu ya mtu lazima yawe yana mashiko ndani ya Qur'ani na Sunna. Wal ad'iyati almashru'a, na dua mbalimbali za kisheria zilizothibiti kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad. Sharti la kwanza, lazima matibabu yako, ruqya zako, dua zako, visomo vyako lazima yatokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria alizofundisha Bwana Mtume Muhammad. Sharti la pili, an takuna bilughati al-arabiyya, ruqya yako, dua zako, matibabu yako, maombi yako yatokane na lugha ya Kiarabu. Hapo sasa tunakija kwenye mshono. Kwa nini? Ikiwa dua zote, taratibu zote za dua, taratibu zote za ruqya, taratibu zote za maombi, taratibu zote za matibabu, msingi wake mkuu ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna vimekuja kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Wanawachuoni katika kuwatendea watu haki wakasema, au bima yu'rafu ma'nahu. Ikiwa mtu anataka kumfanyia mtu dua, dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajazihifadhi, hajakwenda madrasa, hajaenda chuo, ni pangu pakavutia mchuzi, ndio asimwombea hata Kiswahili. Jawabu wamesema wanawachuoni, basi akiomba kwa lugha yoyote aombe kwa lugha na maneno yenye kufahamika maana yake. Unamshika mtu kichwa, unasema si mmesikia nini? Mmeelewa nini? Maana yake hii ni lugha isiyofahamika. Walidhalika, mimi nawaambia hawa masharifu feki hawana chochote na hawajasoma chochote, na nashukuru hutuba yangu inaanza kutibia kidogo kidogo. Wamekubali hakuna upako, ingawa klipu zao zinazosema hii ni zaidi ya upako tunazo, na wamekubali wapambe wao. Maskini wa Mungu wanachawa kwa sababu wanapata vijisenti kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo chawa na wapambe wanakusanywa, wanawatetea. Kuna chawa mmoja nimemsikia anasema, huyu sawa hajasoma, huyu ana karama. Huyu hajasoma ana karama. Vipi utapata karama ya Allah? Allah humjui, Mtume Muhammad humjui. Kwa sababu kusoma ndo kuna kupelekea umjue Mola wako na umjue mtume wako, ujue Qur'an, ujue dua. Hizo karama zinatokaje kwa mtu mbumbumbu?
Wanakubali pangu pakavu, pangu pakavu tia mchuzi, rawahu Sheikh Kishk. Wanakubali kwamba ni pangu pakavu. Lakini cha kushangaza, kuna dua moja nimesikia mabwana Waislamu, hamjanizoea mimi katika hali kama hii. Hii inazungumza kwa sababu si ikhtilafu ya kifiqhi, hili ni jambo la aqida, jambo la kiitikadi, jambo la kiimani. Waislamu wanaweza kupotoka imani zao wakaziweka kando, wakaingia katika shirki na ushirikina tusiposema. Sharifu feki mmoja nimesikia anasoma dua, jamani, sikilizeni dua hiyo. Kamshika mtu kichwa, anasema maneno haya nimepata tabu sana kuyahifadhi kwa sababu hayako kwenye kitabu chochote katika vitabu vya Kiislamu. Sayajara sayajara Allaha sayajara Allaha yusra baada yusra. Manyanyao koleji. Sayajara Allaha yusra baada yusra. Maneno haya mabaya umeyatoa wapi? Shekhe, aya inayopatikana katika Suratu Talaq hajui kuitamka. Alafu Sharifu tena, Sharifu OG, sio OG, ni FK fake. Aya gani? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah sayaj'al Allahu ba'da usrin yusra. Nasoma hivyo FK, sio sayajara sayajara Allaha yusran yusran. Manyaunyau umeyatoa wapi maneno haya? Unawasomea Waislamu maneno yasiyoeleweka, unapindisha maneno ya Allah, Qur'ani unaipindisha, unaikosea, alafu bado unakuita wewe sharifu. Njaa hizo zimehama kutoka kichwani, zimehama kutoka tumboni, zimeenda kichwani. Sharti la kwanza la kusihi kwa ruqya ya kisheria, matibabu ya kisheria, dua za kisheria, visomo vya kisheria, mosi, yatokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria za Bwana Mtume Muhammad. Ukimshika mtu kichwa ukasema Allahumma ya rabban nas adhhibil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Hakuna matatizo. Hii dua ameifundisha Bwana Mtume Muhammad. Lakini sayajara Allaha yusran ba'da yusra, hiyo haipo, hiyo haipo. Sharti la kwanza litokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria za Bwana Mtume Muhammad. Sharti la pili, visomo na dua na ruqya yawe kwa lugha ya Kiarabu, dua iwe kwa lugha ya Kiarabu, ikiwa huiwezi kwa lugha ambayo maana yake inafahamika. Sharti la tatu, an ya'taqida anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa shafi. Huyo msomaji wa dua ajue fika ya kuwa mponyaji ni Allah, wa annaha sababun faqat, na hii dua yake ni sababu tu na wala sio guarantee ya yule mgonjwa kupona. Waislamu, kwa namna ninavyoitazama muda wangu, nilitaka leo iwe ni hotuba yangu ya mwisho. Mambo ya kufanya ni mengi, nijitoe dhima mbele ya Allah, niwaelimishe Waislamu, niwabainishe madhalimu, matapeli na waongo kwa kuichezea dini yetu tukufu ya Uislamu na kutaka kuwatoa Waislamu msikitini na kuwapeleka kanisani kwa mifumo ya kina Mwamposa na waupako. Lakini navyoona hii khutba nitaendelea nayo Ijumaa ijayo insha Arrahmanu alladhi allama alquran. Kwa haraka haraka, Waislamu, niwatajie haya masharti 12. Sharti la kwanza kabisa Na haya masharti yapo katika kitabu hiki. Natembea na vitabu babu, natembea na vitabu babu, huwezi kuvifikia, huwezi kuvifungua, huwezi kuvielewa, huwezi kuvisoma. Na kuchallenge As-Sarimul Battar fi tasaddi lisaharati al-ashrar, kitabu cha mwanachuoni wa Kimisri Dr. Wahid Abdussalam Bali, ukurasa wa 117. Sikiliza sasa ya masharti, lakini pia masharti haya yapo katika kitabu hiki cha pili, Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani, ukurasa wa 69. Masharti 12 ya anayefaa kuwafanyia watu matibabu na kuwasomea watu visomo mbalimbali. Sharti la kwanza, Muislamu nipokee, an yakuna mu'taqidan aqidata as-salaf as-salih as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Anayefanya visomo, anayefanya dua, anayefanya matibabu lazima awe na itikadi sahihi katika nafsi yake, katika moyo wake, itikadi ya wema waliopita, yaani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa una itikadi za kishirikina ya manyaunyau, visomo vyako na dua zako ni feki. Kwa nini? Moyo wako haujatakasika, moyo wako hauna akida, moyo wako hauna itikadi sahihi. Sikiza Allah anasemaje katika Suratul Baqara kwenye kutuelezea ya kuwa tukiamini kama walivyoamini masahaba, tukiwa na imani kama ya masahaba, tukiwa na akida kama ya masahaba, tutakuwa tumeongoka. Allah anasemaje? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kwa mfano ule ule mlioamini nyie, faqad ihtadaw, watakuwa tayari wamekwisha ongoka. Kwa hiyo lazima itikadi yako, akida yako iwe kama ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwamba hii inafaa na hii haifai, haya ni makorokoro, haya ni mazagazaga kusaza, na haya ni halali. Lazima uwe na itikadi hiyo. Sharti la pili, an yakuna muhaqiqan wa mutamassikan, an yakuna muhaqiqan wa mutamassikan bitawhid. Anayewafanyia watu visomo lazima awe amekamatana na tauhid, lazima awe anampokesha Allah, hamshirikishi Allah. Wengi ni washirikina, wazee wa hirizi. Ndio utaona leo kina manyaunyau wanaigwa. Kuna dokta anaita manyaunyau, anajifanya yeye anafukua uchawi, msaka uchawi katika vijiji na majumba ya watu. Vitoto hivi vidogo vilivyobalee juzi vinachukua uchafu, mazagazaga kusaza, wanayatia makaburini usiku wa manane, alafu kesho wanawaita watu, wanasema tuna operesheni maalum ya kufukua uchawi. Umejuaje pale pana uchawi? Amjuaye mchawi ni mchawi. Umejuaje? Wewe unajua ghaibu? Ni mara ngapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshawahi kufanya hivyo? Na Bwana Mtume angefanya hakoseaji. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anaongozwa na wahi. Wewe unaongozwa na nani? Na mimi nakwambieni Waislamu, batil hata siku moja haiwezi kudumu. Wapeni miaka miwili mitatu, utaona kwichi na jini watakwisha, watageukana wenyewe kwa wenyewe kwa maslahi. Watatokea baadhi watawaungua baada ya kukatana mapande. Haya mtayaona, na namwomba Allah rafiu samai bila amal Atuthibitishie hayo tukiwa hai, atuthibitishie hayo tukiwa hai. Sharti la pili la msomaji wa dua na visomo, awe ameshikamana na tauhid na anahakikisha tauhid. Kwa nini? Kwa sababu kama si mtu wa tauhid utakuwa ni mtu wa shirki. Nasikiliza Allah anasemaje katika suratu Az-Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, tumekuletea wahi na tukaipeleka kwa wale waliokuwa kabla yako, ya kwamba wewe Muhammad, ikitokea siku ukabugi, ukafanya shirki, ukafanya ushirikina, basi matendo yako yote mazuri yataharibika na kubatilika. Huyu Mtume Muhammad, Allah anampa angalizo wakati Muhammad hajawahi kufanya shirki na haijatokea na haiwezi kutokea. Kwa jambo la pili, ashikamane na tauhid. Jambo la tatu, an yakuna mu'taqidan anna likalami llahi ta'thiran ala aljinni washayatin, awe ana itikadi kwa asilimia zote ya kuwa Qur'an, maneno ya Allah, yakisomwa juu ya mtu mwenye matatizo, maneno hayo ya Allah yana athari kubwa, yanaathiri majini na mashaitani. Awe ana itikadi ya kuwa Qur'ani, maneno ya Allah, yana athari kubwa juu ya majini na mashaitani. Sharti la nne, an yakuna aliman bi ahwali ljin, awe ana elimu ya kujua ahwali mbalimbali za majini. Hivi vitoto wanajua hivi, wamebobea kiasi hicho. Vitabu vingapi wamesoma vya wanawachuoni vya ruqya ya kisheria vinavyodadavua na kuchambua namna ya majini walivyo, hali zao, mambo yao, vituko vyao, njia zao na mbinu zao. Ndio kuna mmoja nakumbuka, baada ya kujifunza ruqya mbili tatu, tena ni mtu amesoma dini kiasi chake na thanawi, thanawi ni sawasawa na form 6, akaanzisha na yeye kilinge cha kusomea watu ruqya ya kisheria, na mimi najua na ni kweli kabisa ruqya ya kisheria hana shirki, wala mimi sipingi matibabu yalikuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi napinga hizi njia mpya hizi mbinu feki, huku kuiga wasiokuwa Waislamu, huku kutapeli Waislamu, huu uongo, huu uzushi, ndio mimi napambana nayo. Huyu bwana akamsomea, kasoma soma, siku hiyo amekutana na jini moja ni ifrit, si akamwingia shehe huyo chini, anapandisha majini, akapigwa mazima mazima, mzobe mzobe, mpaka nyumbani kwa Sheikh Abdul Qadir. Sheikh kamsomea jini, kampanga bana, vipi? Sema unanifanya kimbelembele sana, ananizuia nisifanye mambo yangu. Kamwingie. Ukimtazama maskini, kumbe masharti na vigezo na taratibu zile hakuzijua vizuri, kahifadhi aya mbili tatu, anajiona tayari dokta. Waislamu, awe mwenye kujua hali mbalimbali za majini, usiingie kichwa kichwa. Kwa mfano, ili jini aweze kumwingia mwanadamu lazima apate mianya kama minne, lazima apate fursa kama nne. Hawezi kumwingia mwanadamu ila katika hali nne. Hali zipi? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وعظيمنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Ili jini aweze kumwingia binadamu, Allah amempa mwanadamu ulinzi wa kutosha, na ndani ya Qur'ani kuna aya za kinga. Sikilizeni masharifu feki, hata juzu amma hamuijui, hata juzu amma hamjaisoma, hata juzu amma hamwezi kuisoma, hata juzu amma hamjahifadhi. Sikilizeni aya za kinga. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. In kullu nafsin lamma 'alayha hafidh lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Nenda katika Suratul Isra, Allah kajigamba, anasema Qur'ani ni ulinzi wa kutosha na ni kinga ya kutosha. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Na pindi utakapoisoma Qur'an, automatically nitakupeni ulinzi, nitakupeni kinga, nitajalia baina yenu na baina ya waovu wasioiamini akhera pazia nzito na ngao iliyo kubwa kabisa. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idha dhakarta rabbaka fi lqurani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Na pindi utakapoisoma Qur'an ukamtaja Mola wako mlezi peke yake ndani ya Qur'an, utaona wazee wa manyaunyao, wachawi, washirikina, mazagazaga kusaga yote yakiingia mitini na kukimbia. Qur'an. Mwanadamu Allah amempa ulinzi kutoka kwake, hivyo jini hawezi kumwingia mpaka apate mianya kama minne, fursa kama nne, njia kama nne, opportunity kama nne. Hebu angalia hali nne ambazo jini ndio anaweza kumwingia mwanadamu. Hayo kayasema mwanawachuoni Wahid Abdussalam Bali kwenye kitabu hiki Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani, ukurasa wa 68. Hali ya kwanza, alghadabu shadid, ghadabu, hasira kali kabisa. Ukipatwa na hasira kali zinazokufanya mpaka unakaribia kupata wazimu, kupoteza akili, kumbukumbu, una paniki mpaka dakika za mwisho, mwili wako tayari kwa open, jini anayekufatafata ataingia. Na ndio maana Mtume amesema la taghdab, usikasirike, usighadhibike. La taghdab, usighadhibike. La taghdab, usighadhibike. Anakusudia ukighadhibika, jizuie, usivuke mpaka. Hali ya pili, alkhawfu shadid, hofu ya kupitiliza, hofu ya kupitiliza. Ukisoma vitabu mbalimbali vya wanawachuoni utaona mwanawachuoni alimsomea mgonjwa, alafu yule jini akapanda, mwanawachuoni akamlingania, akamwambia ukhruj ya aduu Allah, toka ewe adui wa Allah. Alafu baadhi wakiwauliza uliwaingia ingia vipi, anasema usiku aliamka anaenda chooni na miezi miwili namfuatilia, nashindwa kumwingia, Allah akampa ulinzi. Kwa hiyo nikamtisha tu kama kaupepo usiku, akastuka akasisimka mwili mzima, nimemtia hofu. Mlango nikaukuta uko open, nikamwingia. Hofu kupitiliza. Lakini jambo la tatu, alinkibabu ala shahawat, mtu kuzama katika matamanio. Kazama katika matamanio, una ulinzi wa Allah, una kinga ya Allah, unaelekeza matamanio, jini rahisi mwepesi kama tishu babu anakuingia. Hali ya nne, alghaflatu shadida, kuwa mughafala, kuwa Na mughafala uliopitiliza. Nini maana mughafala uliopitiliza? Kutokuwa na dini kabisa, huna ibada, huna swala, huna udhu, upo upo tumeghafilika na Mola wako, uko mbali na Mola wako. Pale wewe ni mwepesi kama tishu, watakuingia tu. Hotuba yangu hii Waislamu, ningelipenda nihitimishe kwa kipengele kinachofuata. Tumesema ya kuwa hali niliyotangulia kuitaja, sifa ya nne, awe msomaji wa visomo anajua ahwali mbalimbali za majini. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii naomba ndio nisimamie, aliyoipokea Imamu Tabarani katika kitabu chake cha Al-Kabir, mjadidi wa 12 ukurasa 214, na Imamu Abu Jaafar At-Tahawi amepokea pia hadithi hii katika kitabu chake cha Mushkilul Athar mujalladi wa 4 kurasa 95, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, aljinnu thalathatu asnaf, majini wapo katika makundi makuu matatu. Majini wapo katika sampuli kuu tatu. Hayo lazima uyajue, lakini kwa kuwa wameamua kufanya biashara, wameamua kuwaiga kina Mwamposa, wamesoma, wameona kwamba njia nyepesi ya kupata pesa ni kudanganya watu kwamba wewe ni sharifu, wewe ni Sheikh Sharifu, wewe ni Shekhe Makarama, wewe ni Sharifu Makarama. Basi na kweli watu bwana hawajitambui. Asilimia kubwa ya maamuma wetu hawajitambui, ndiyo wateja wakubwa wa hawa mabwana. Leo hata mashehe wanaofanya ruqya ya kisheria, matibabu sahihi kabisa, wameshikamana na tauhid, akida zao ni sahihi, wanatibia watu kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi waumini, baadhi yenu hawataki. Nyinyi mnataka wale wazee wa makorokoro, wazee wa chumvi ya mawe. Unaambiwa leo unafanyiwa kisomo cha chumvi ya mawe, alafu chumvi ya mawe inatiwa katika jiko. Wapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumsomea mtu akawasha chumvi ya mawe? Ukitazama vizuri, wakati mwingine hivi vitoto hivi, wala hata uchawi wenyewe haujui, hata uchawi wenyewe haujui. Ni mipango tu, ni dili tu, ni usanii tu, mpango wa kupiga pesa. Wamegundua maamuma wetu asilimia kubwa hawajitambui, rahisi kudanganyika. Na ndio maana wale wafanyaji wa kweli, mashehe wa haki, nchi hii kuna mashehe wa haki, kuna mashehe wanajua dini kweli kweli, Qur'ani wanaijua, wanaweza kuisoma vizuri, aya za tiba wanazijua, aya za kubatilisha uchawi wanajua, aya za kinga wanazijua, aya za utulivu, ayatu sakina ziko tano tu ndani ya Qur'ani wanajua, ayatul hariqi wanajua, aya za kuunguza wanajua. Hawana watu. Kwa nini? Nyinyi mnataka mazagazaga kusaza, nyinyi mnataka wazee wa pete, wazee wa mikwara, manyaunyau. Kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majini wako katika sampuli kuu tatu. Majini wako katika sampuli kuu tatu. Sinfun lahum ajnihatun yatiruna ala alhawa. Sampuli ya kwanza, wana mbawa, wana mabawa, wanapaa angani. Unamsomea mgonjwa, unajua jini huyu ni aina gani? Ni wale wenye kupaa hapa mpaka Maka dakika moja mbili kafika. Unajua Umesoma vitabu hivi? Ya pili, sampuli ya pili, wasinfun hayatun wa kilab, wasinfun hayatun wa kilab. Sampuli ya pili, wapo au wamejigeuza au wapo katika hali ya nyoka na mbwa. Hujawahi kusikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema si kila nyoka ni nyoka, nyoka mwingine ni jini? Hukumbuki kisa cha yule bwana harusi mpya yuko katika honeymoon, alimwambia mkewe kwa wivu alionao asitoke nje kabisa, hata jua la nje asilione. Siku anarudi kutoka katika mihangaiko yake, anamkuta mkewe yuko nje kabisa, nje kwenye parking za magari. Vipi? Asema ingia ndani ukaone kilichonitoa, bonga la chatu. Akapiga naye, piga ni kupige. Tahamaki, mwanamke anaingia ndani, mumewe kafa na nyoka kafa. Mwalimu wa walimu, profesa wa profesa, daktari wa madaktari, kiumbe pekee aliyekamilika duniani, Mtume wetu Muhammad. Akasema hakuwa nyoka, alikuwa jini. Akasema hapa Madina pana nyoka wanaishi na nyinyi katika nyumba zenu. Hawa nyoka sio nyoka halisia, ni majini. Atakayemkuta mtu nyoka katika nyumba yake amuone siku 3 mfululizo. Kwa jina la Allah, kwa utukufu wa Allah, tunakuomba utoke, usitudhuru, sisi ni Waislamu. Siku 3 mfululizo. Kama ni jini kweli, Bwana Mtume anasema atajisepea. Na ndani ya siku 3 kama bado kabaki, ni nyoka, ni mnyama, hana akili, hajasikia ulichomwambia, unaweza kumkimbiza. Mbwa, hujawahi kusikia Mtume akisema alkalbu laswadu shaitan, baadhi ya mbwa weusi ni majini, ni mashaitani? Hujawahi kusikia? Unajiendea kichwa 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 tu, watafuta hela buku buku jela kwa watu. Sampuli ya pili ya majini ni majini ambao wako katika hali ya nyoka na hali ya mbwa. Sampuli ya tatu na ya mwisho, ndugu zangu, wasinfun yahilluna wa yad'anun, sampuli ya majini wanaoishi katika majumba ya watu. Tunaishi nao, wanaitwa uwamir, wanaitwa umarul buyut. Tunaishi nao katika nyumba zetu, tunakaa nao na time nyingine wanaondoka. Waislamu, hotuba yangu nihitimishe, niseme niendelee kuwakemea masharifu feki na niwakemee wanaowatetea machawa, na wakemea kwa nguvu zote. Mtadhalilika duniani hapa hadi akhera. Waislamu si wajinga kihivyo, na kama kuna wajinga ni asilimia chache hawa mliowasomba, mnawajaza katika viwanja, mnawamwagia maji na mafuta. Baadhi ya kina mama, kama sio asilimia kubwa, wameathirika na majini ya mashaitani, basi wanapandisha na mnarekodi, mnawadhalilisha kina mama wa Kiislamu, wanajirusha kama wako kanisani, wanaanguka, sitara zao zinadondoka, wako peke yao, wanaume watupu, masharifu feki, mabachela. Mnaangalia viungo vya kina mama wa Kiislamu. Kipi unachokitarajia hapa sasa? Na wakemea na wale wapambe wao na wakemea. Na vita hivi niko tayari kuendelea maadama sio jambo la ikhtilafu, sio jambo la fiqhi hili. Hii ni jambo la akida. Hili ni kuokoa itikadi za Waislamu, imani za Waislamu wasipotoke. Itakuwa sina kheri wala faida mimi kujiita dai mlinganiaji wakati sikemei vitu kama hivi, na wala siwakemei kwa kutafuta umaarufu. Nimeshasema, naendelea kusema, mimi ni maarufu siku nyingi sana, na Allah amenipa heshima na naomba nizidishie zaidi na zaidi. Semeni amina basi. Wala sitafuti chochote kutoka kwenu zaidi ya kuwatakia kila la kheri, wala siwachukii. Kuwakumbusha, kuwakemea, kuwanasihi kwa njia hiyo, pasina kuwataja jina, indirect, na wapenda, nataka mbadilike, ninawaokoa na moto wa Allah.
Faandhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa, nawaonya kutokana na moto wenye kuwakawaka, hakuna atakayeingia humu ndani ila ni waovu watupu. Na wapambe wao salamu ziwafikie, wawakemee hawa watoto waache kupotosha Waislamu. Na wala mimi sijakataza watu kufanyiwa dua. Asli ya dua kisheria, kila mtu ajifanyie mwenyewe. Asli ya ruqya kisheria, kila mtu ajifanyie mwenyewe. Asli ya matibabu, visomo, mtu ajifanyie mwenyewe. Wakati gani yafaa kumfanyia? Ikiwa maskini wa Mungu hajui chochote, hata kul a'udhu birabbil falaq hajui, pale sheria imeruhusu sasa kumsomea, lakini asli jisomee mwenyewe. Waislamu, namalizia nasema, nimetumiwa klipu jana tu, moja katika hawa masharifu feki anamtukana Bwana Mtume Muhammad, lakini watu wamenyamaza. Wamenyamaza kwa sababu njuruku zinagawiliwa, penye udhia penyeza rukia. Raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu nnasu qad malu. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu nnasu qad dhahabu. Raaitu nnasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu nnasu qad infaddu. Mwanachuoni anasema watu wengi wanaangalia pesa, hawaangalii dini. Wanaonea muhali kwa sababu akikoma, mwanangu wewe umeamka vizuri bana, salio nasoma 100,000 200,000, pesa za haramu, pesa za batil, pesa za utapeli, wanatapeliwa wanawake wa Kiislamu. Sharifu mmoja feki namkemea nikiwa hapa na klipu yake ninayo, na akibisha nitamdhalilisha vibaya sana kwa ajili ya Mtume Muhammad. Nimekwambia mimi sipendi kujiingiza katika ikhtilafu za kifiki, mambo yakiwa ya kitauhid, akida, imani, jambo ambalo halina ikhtilafu, mimi lazima niingie, na ndio maana nimeingia leo. Anasema, anawaambia wanawake wa Kiislamu, warogeni waume zenu, warogeni waume zenu. Narudia tena, mwaroge kisawasawa waume zenu. Kwa nini? Ni sunna kuroga. Mko wapi nyinyi? Taasisi kubwa kubwa, jumuiya kubwa kubwa, viongozi wa Kiislamu kwa wapi na watu kama hao? Au kwa sababu wanawachangia mchele na ng'ombe katika shughuli mbalimbali ndio mnashindwa kuwakemea, mnaona muhali. Sasa kwa maneno haya unichukie mimi badala ya kumchukia yule, na utakayemwona kanijibu kwenye hili ujue ndio huyo huyo, faman yashuku fahuwa yeye, mwenye kujishuku ndio huyo huyo, sijakutaja jina. Warogeni wake waume zenu, anasema warogeni waume zenu. Kuroga ni sunna. Mtume Muhammad, maana yake Mtume Muhammad alikuwa akiroga. Maana yake Mtume Muhammad alikuwa mchawi. Kufru tena ya hali ya juu. Sikiliza wewe feki mbumbumbu, jahilun jahulun jahilun jahalun jahilun. Natumia mizani zote za sarfa: jahilun jahulun jahilun jahalun jahilun. Bwana Mtume Muhammad anasema man sahara faqad kafara, mwenye kufanya uchawi hakika amekwisha kufuru. Vipi leo umwite Mtume Muhammad mchawi? Na uchawi ni kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad, maana yake ni njia ya Mtume Muhammad, maana yake ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Sikiliza Mtume Muhammad anasemaje? Haddu sahiri as-sayf al-qatlu, hukumu ya mchawi kukatwa kichwa na upanga. Mtume huyo anamuta kwamba uchawi ni sunna yake. Nenda katika Qur'an Al-Baqara sura ya pili aya nambari 101. Sikiliza Allah anasemaje? Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, Wameamua kufata propaganda walizokuwa wakisomewa na mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, wala Nabii Suleiman hajakufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini ya Rabbi? Yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu wanawafundisha watu uchawi. Wao wanasema uchawi umefundishwa na Mtume Muhammad. Tulia, muombe Mola wako. Na nina wasiwasi sana, pana shoti kichwani, kuna fuse imekatika, na wasiwasi sana. Kila nikiwatazama naona huwa hawa ni mukhaffaf, mitambo, hamna kitu. Na ole wake ajitokeze mjinga mjinga mmoja watetee hawa. Nitakusanya klipu zao zote za kufuru naziweka hadharani, alafu nije na nyinyi mdhalilike mbele ya Waislamu, Waislamu wajue mnawatetea hawa ambao wanamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kuwa ni mchawi, rogeni, kuroga ni sunna. Muje muumbuke biidhni rahman alladhi allama alquran. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.